بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Hii ni majlis ya pili katika mtiririko wa majlisi zetu za maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tunasherehesha kitabu Siyam kutoka kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam cha Imam Al-Maqdisi alayhi rahmatullahi ta'ala, ikiwa leo ni Shaabani 8 mwaka 1444 sawa na Februari 28 mwaka 2023. Majlisi ya pili, na tunaanza na hadithi ya pili kwenye kitabu Siyam. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الخامس والسبعون بعد المئة. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له.
Barakallahu fik. الحديث الخامس والسبعون بعد المئة، hadithi ya 175 kuanzia mwanzo wa kitabu, lakini kwenye kitabu Siyam ni hadithi ya pili ndani ya majlisi ya pili. Hii ni hadithi ya pili. Qala an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له أو فاقدروا له. يجوز الوجهان، unaweza ukasoma faqduru lahu bidhammi dal, unaweza ukasoma faqdiru lahu bikasri ad-dal. Hadithi hii inabainisha mambo mawili ambayo moja kati ya hayo mawili ndilo linalothibitisha kuingia kwa mwezi wa Ramadhan na kutoka kwa mwezi wa Ramadhan. Ni njia mbili pekee zitakazotujulisha kwamba mwezi wa Ramadhan umefika au la. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sala na salamu zimwendee anasema, idha raaitumuhu, mtakapouona, bimaana idha raaitumul hilala, mtakapouona mwezi mwandamo, fasumu, fungeni. Na mwezi mwandamo unaokusudiwa ni wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa idha raaitumuhu, na mtakapouona mwezi mwandamo, faaftiru, fungueni. Na kwenye ibara ya pili mwezi unaokusudiwa ni mwezi wa Shawwal, yani mwezi wa Ramadhani umemalizika, unaingia mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza ya kutambua kwamba mwezi wa Kiislamu umeingia au haujaingia, na njia yenyewe ni ru'yatul hilal, kuonekana kwa mwezi mwandamo. Na kinachotumika kwa ajili ya kutazamia mwezi ni macho, macho haya ya kawaida, sawaan iwe ni macho kama macho au ni macho kwa kutumia vifaa vya kisasa, darubini na mfano wake, madamu tu kitakachotazama ni macho. Maana hata hiyo darubini unatazama mwezi kwa kutumia nini? Macho yako. Darubini inabaki ni kifaa saidizi ili uweze kuona vizuri. Kwa hiyo hakuna ubaya kutumia vifaa vya kisasa madamu jicho ndilo litakalotazama kupitia hivyo vifaa. Na tabana hapa tutakuja kuona fil khitam masala yanayohusiana na mwezi wa kitaifa na mwezi wa kimataifa kwa mukhtasar. Ashahid ni kwamba hii ni njia ya kwanza ya kujua kuwa mwezi umeandama au mwezi umeingia au la. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi utakapoandama fungueni, bi maana Ramadhani itakuwa tayari imeshaisha. Fa in ghumma alaykum, ikiwa mtagubikwa na mawingu, anga itatandwa na mawingu, mkashindwa kuuona mwezi, faqdiru lahu au faqduru lahu, ukadirieni siku zake. Hii ni njia ya pili ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Ikiwa njia ya kwanza itashindikana, ambayo ni kuonekana kwa mwezi, njia ya pili ni kukadiria idadi ya siku za mwezi wa Shaaban. Na wanachuoni wamekhtalifiana katika maana ya hii ibara faqduru lahu au faqdiru lahu, maana yake ni nini? Baadhi ya wanachuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wakasema faqdiru lahu bimaana dayiqu lahu, upunjieni siku mwezi wa Shaaban, bimaana hisabuni siku 29, siku inayofuata hata kama hamjaona mwezi fungeni, kwa sababu neno hili linatumika katika lugha ya Kiarabu pia kwa maana ya kupunja na kufinya. Mfano wa kauli ya Allah azza wa jalla, faqadara alayhi rizqa, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Yabsutu kwa maana Allah anakunjua na kupanua riziki, yaqdir Allah anaipunguza riziki. Kwa hiyo akasema baadhi ya wanachuoni faqdiru lahu ay dayiqu li shahri Sha'ban, ufinyeni mwezi wa Sha'ban muhisabu siku 29, limaana siku ya 30 hata kama hamjaona mwezi iwe ndiyo Ramadhani mosi. Lakini as-sahih, kauli iliyo sahihi katika madhehebu ya wanachuoni, faqdiru lahu, ikadirieni siku zake kamili mwezi wa Shaaban, bimaana fikeni mpaka siku 30. Kwa sababu kwa nini tafsiri hii inakuwa ndiyo tafsiri sahihi kwamba tukamilishe Shaaban? Kwa sababu zipo hadithi nyingine za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zimeweka wazi suala hilo. Mfano katika hadithi ya Abu Huraira aliyoipokea alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim alayhima rahmatullahi ta'ala, anasema Abu Huraira amesema Mtume alayhi salatu wassalam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na fungueni kwa kuonekana kwa mwezi. Fa in ghumma alaykum, ikiwa mtatandwa na mawingu mkashindwa kuuona mwezi, fa akmilu iddata sha'bana, kamilisheni idadi ya siku za mwezi wa Shaaban 30 yauman, siku ngapi? 30. Kwa hiyo tafsiri ya sawa faqduru lahu, ukadirieni mwezi wa Ramadhan, bimaana kamilisheni siku zake kamili ambazo ni 30, kwa sababu miezi ya Kiislam kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, inna ummatun ummiya la naktubu wala naqra, ash-shahru hakadha wa hakadha wa hakadha au hakadha. Sisi ni watu ambao hatuna asili ya kusoma wala kuandika. Kwa hiyo mwezi ima ni siku 29 au siku 30. 29 ndio siku ambayo watu wanatazama mwezi. Ikiwa mwezi haukuonekana, tunakwenda kwenye ile idadi ya pili kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam, ambayo ni siku 30. Mwanachuoni Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema maana ya maneno yake, hakuwa Mtume alayhi salatu wassalam anafunga Ramadhani isipokuwa pale unapoonekana mwezi, walau kwa ushahidi wa mtu mmoja. Pale unapoonekana mwezi walau kwa ushahidi wa mtu mmoja, bimaana mtu mmoja akimletea ushahidi, nimeona mwezi ya Rasulullah, Bwana Mtume anapokea huo ushahidi. Hii ilitokea kwa mbedui mmoja na hadithi ni sahihi, lakini ilitokea kadhalika kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, na hadithi ni hadithi mashhur. Anasema radhiallahu ta'ala anhuma, tara annasu alhilala, watu walionyeshana mwezi au watu waliutazama mwezi. والحديث أخرجه أبو داود في سننه. ترى الناس الهلال، watu walionyeshana mwezi au waliutazama mwezi. فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أني رأيته، nikamweleza Mtume alayhi salatu wassalam kuwa na mimi nimeuona mwezi. Qala fasamahu wa amara an-nasa bisiyamihi, Bwana Mtume akafunga na akaamrisha watu wafunge kwa ushahidi wa mtu mmoja tu. Huyu ni Abdullah ibn Umar ambaye tunamjua, Lakini pia alikuja bwana mwingine mbedui kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, nimeuona mwezi. Akathibitisha Uislamu wake. Bwana Mtume akawatangazia watu kwamba kesho fungeni, tumepata habari za mwezi kuonekana. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaitumia kuingia katika mwezi wa Ramadhan ni ru'yatul hilal, kuonekana kwa mwezi walau kwa ushahidi wa mtu mmoja. Kisha akasema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, na ikiwa hilo litashindikana, alikuwa anakamilisha siku 30 za mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo sahihi, ima tuuone mwezi ili tuamke na saumu, au tumalize mwezi wa Ramadhan, na kama mwezi hautaonekana basi tunakamilisha siku 30 ima za mwezi wa Shaaban kuelekea Ramadhan, au siku 30 za mwezi Ramadhan kuelekea mwezi wa Shawwal. Utaratibu ni huo huo ili tuingie katika Ramadhan, ima kwa kuonekana kwa mwezi au kwa kukamilisha Shaabani siku 30, na ili tutoke kwenye Ramadhan ima kwa kuonekana kwa mwezi wa Shawwal, na kama hautaonekana tunamaliza siku 30 katika mwezi wa Ramadhan. Tayib. Haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kipengele cha pili hakisumbui, kukamilisha siku 30 katika mwezi wa Shaaban, bimaana mwezi haujaonekana. Kipengele kinacholeta utata ni pale mwezi unapoonekana na baadhi ya watu alafu wengine wasiuone. Hivi sasa kuna lugha tunatumia, mwezi wa kitaifa na mwezi wa kimataifa, japo mwezi ndogo huo mmoja. Au Tanzania tuna mwezi wetu, si ndio ule ule unaoonekana Saudia, ndio ule ule unaoonekana China, ndio ule ule unaoonekana Nigeria. Kwa hiyo mwezi wenyewe uko kimataifa kwa sababu unahudumia mataifa yote, lakini kwenye kuupokea tumegawanyika. Sasa kuna mwezi unaoitwa wa kitaifa na mwezi wa kimataifa. Wanachuoni wamelizungumzia vipi swala hili na ni ipi kauli sahihi? Taban haya mazungumzo ni mazungumzo ya muda mrefu na tunayajua, wanachuoni wameyajadili, wameyazungumza. Kwa mukhtasar, wanachuoni wamegawanyika makundi mawili makuu. Makundi mawili makuu. Kundi la kwanza wao wanaona kwamba likulli baladin ru'yatuhu, kila mji utajitegemea katika muandamo wake. Bimaana mwezi ukiandama Tanzania ni wa Watanzania, mwezi ukiandama Kenya ni wa Wakenya, japo hakuna utaratibu huo. Ina maana labda unaandama kwa ukanda, labda tukiuona Tanzania ni wepesi pia Kenya kuonekana na maeneo ya karibu. Lakini hasilul qaul, mukhtasari wa kauli hii ni kwamba wanasema kila mji na mwezi wake, na watu hawalazimishwi kufunga kwa mwezi muandamo wa mji mwingine. Bimaana tumepata taarifa kwa Ujerumani wameuona mwezi. Kwa kauli hii sisi wa Tanzania hatuna ulazima huo wa kufunga. Tayib. Kauli ya pili ambayo ni kauli ya jumhurul ulama, wanasema la ibra bi ikhtilafi al-matali', machomozo ya mwezi kukhtalifiana hakuna mazingatio katika kuingia kwa Ramadhan au kutoka kwa Ramadhan. Bimaana mwezi ukionekana sehemu yoyote duniani watu wanatakiwa wafunge. Hapa pakatoholewa kauli ya tatu baina ya hizi kauli mbili, ikapatikana kauli ya tatu inayosema mwezi unapoandama nchi fulani, basi nchi ambazo zinashirikiana na nchi hii kijiografia, bimaana mawio yao ni sawa, ni miji iliyo karibu, hawa wanatakiwa wafunge pamoja. Lakini zile nchi ambazo ziko mbali na nchi ambazo mwezi umeandama, wao watasubiri muandamo wao. Kwa hiyo hii ni kauli ya tatu, lakini asili ni kauli mbili: ima tuseme kila mji au kila nchi na muandamo wake, au tuje katika mwezi wa kimataifa. Tuangalie dalili kwa haraka haraka. Miongoni mwa dalili zilizotumika na hawa wenye mwezi wa kimataifa ni mfano wa hadithi hii ya leo: idha raaitumuhu, mtakapouona mwezi fasumu, fungeni. Wa idha raaitumuhu, na mtakapouona mwezi faaftiru, fungueni, bi maana Ramadhani imemalizika. Wao wakasema maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anauhutubia umma, Waislamu wote kwa ujumla, na Uislamu ni umma huu, Umma mmoja na mambo yetu yamekaa kiumoja umoja, kibla chetu kimoja, Qur'ani yetu ni moja, mtume wetu mmoja. Kwa hiyo aliposema idha raaitumuhu, mtakapouona, sawa awe ni Muislamu wa Tanzania, Muislamu wa Kenya, Muislamu wa Madagascar, Muislamu wa wapi, madamu ni Muislamu huyo kauona kwa niaba yetu. Akithibitisha kuwa kauona, tutaipokea hiyo habari, na ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume kaletewa taarifa mara nyingi tu kuwa mwezi umeonekana, wala hajauona yeye, kaambiwa mwezi umeonekana na akakubali kuitangaza Ramadhan kuwa imeingia au Ramadhani imemalizika. Kwa hiyo miongoni mwa dalili zao ni pamoja na hii hadithi ambayo tunaidurusu leo, na hii ndiyo hoja yenye nguvu zaidi wanayoitumia. Na wale waliosema kwamba kila mwezi au kila mji au kila nchi na mwezi wake, dalili yao kubwa wanayotumia ni hadithi ya Quraib. Ni hadithi mashhur, hadithi ya Quraib, na mukhtasari wake hadithi ya Quraib amepokea Imam Muslim fi sahihi. Quraib ni tabi'i, alitumwa kwenda Sham na Umm al-Fadl. Ametoka Al-Hijaz, Makka au Madina, anaenda Sham, na ni safari takriban ya mwezi mmoja. Nafikiri kwa kilomita almost kilomita 1600 hivi. Kwa Tanzania ni kama kutoka wapi mpaka wapi? Kilomita 1600 ni kama kutoka Arusha tu Mtwara, takriban. Nafikiri wazee wa ramani wanaweza wakagugu wakaangalia, lakini nafikiri ndani ya Tanzania yapo maeneo unaweza ukatembea urefu huu, na huko ndani ya Tanzania hiyo hiyo. Tayib. Katika hali ya kawaida wakati ule usafiri waliokuwa wanautumia ni mwendo takriban kwenda na kurudi mwezi mzima. Kwa hiyo Quraib amekwenda Sham, kiongozi wa Waislamu wakati huo akiwa ni Muawiya ibn Abi Sufyan, na yeye yuko Sham, Syria. Amekwenda Sham kwa bakti, Ramadhani ikamdiriki kule, mwezi ukaandama usiku wa Ijumaa, yani usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa. Kwa hiyo watu wa Sham wakafunga kuanzia Ijumaa, na Quraib naye kwa sababu alikuwa kule pia akafunga. Aliporudi Madina, taban akawa amerudi mwisho wa Ramadhani, sababu ni safari ndefu, akakutana na Abdullah ibn Abbas. Katika yale walioyazungumza, wakazungumza habari za mwezi, kwamba wakati niko Sham mwezi uliandama usiku wa Ijumaa, kwa hiyo Ijumaa tukaamkia saumu. Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma akasema, lakinna ra'aynahu lailata as-sabt fala nazalu nasumu hatta nukammila 30 au nara. Sisi hapa Madina tuliuona mwezi usiku wa kuamkia Jumamosi, kwa hiyo tutaendelea kufunga. Wamepishana siku, wale wa Sham wameanza kufunga Ijumaa na hawa wa Madina wakaanza kufunga Jumamosi. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alipoletewa taarifa na Quraib akasema, hapana, sisi tulianza kufunga Jumamosi, kwa hiyo tutaendelea na hii Ramadhani mpaka tuuone tena mwezi Ramadhani ya 29 au tukamilishe 30. Quraib akamuuliza Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, ala taktafi bi ru'yati Muawiyati wa siyamihi, kwa nini wewe hutosheki na ru'ya ya Muawiya? Kina Muawiya kule Sham wameona mwezi, ile haitoshi kwako Ibn Abbas? Ibn Abbas akasema la, hapana. Kisha akasema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hivi ndivyo alivyotuamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wale wanaosema likulli baladin ru'yatuhu, kwamba kila mji una muandamo wake, kila nchi ina muandamo wake, hii ndiyo dalili kubwa aliyoishikilia. Hoja iko wapi? Ibn Abbas sahabiyun jalil ameukataa mwezi ambao uliandama Sham na akaletewa taarifa na Quraib. Hii ikawa ni ushahidi kwamba Shamu wana muandamo wao, Madina kadhalika wana muandamo wao. Lakini zaidi Abdullah ibn Abbas akasema hivi ndivyo tulivyoamrishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hawa mwezi wa kimataifa, hii hadithi wameichambua sana, tutaashiria uchambuzi wao kwa mukhtasari. Sawa sawa. Nukta ya kwanza ambayo wanauliza, wakati huo Abdullah ibn Abbas alikuwa nani na Muawiya alikuwa nani?
Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa ndiyo Amirul Mu'minin. Abdullah ibn Abbas alikuwa raia. Kwa hiyo anasema cha kushangaza, wote hawa wanaotaka mwezi wa kitaifa wanatoa maelekezo kwamba waumini katika nchi husika wamfuate kiongozi wao. Akisema kesho funga, wanafunga. Akisema kesho Ramadhani, hapana hapana, hata kama watapata taarifa kutoka ughaibuni. Lakini Abdullah ibn Abbas taarifa zilizomfikia zilikuwa zinatoka kwa kiongozi ambaye mpaka Madina ni mamlaka yake, lakini alikataa. Yaani picha yake ni kama vile hivi sasa mwezi uandame Kigoma au huko Mtwara tulipopataja. Sawa sawa. Alafu taarifa zitufikie kwamba Mheshimiwa Mufti katangaza mwezi umeandama, na katika sehemu ambazo mwezi umeandama ni pamoja na Mtwara. Alafu sisi tukatae mwezi huku kwamba hatutaki. Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Je, hii imekaa sawa? Kwamba tunaweza kuukataa mwezi uliotangazwa na umeandama Mtwara kwa wastani wa kilomita hizo hizo? Hilo halipo. Lakini pia nukta nyingine ambayo wanaijadili, maneno ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma aliposema hivi ndivyo tulivyoamrishwa na Mtume. Ni vipi? Sikasema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume. Mtume kawaamrisha nini? Yaani hicho alichoamrisha Mtume ambacho anakijua Ibn Abbas peke yake ni kipi hicho? Ukitafuta alichoamrisha Mtume alayhi salatu wassalam ni mfano wa hii hadithi tuliyosoma, sumu liruyatihi wa aftiru, au kuna kingine kaamrisha tofauti na hiki? Ili hizi hadithi ziwe hazifanyi kazi. Alichoamrisha Mtume, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na fungueni kwa kuonekana kwa mwezi. Na ndicho alichokuwa anakijua Quraib rahimahullahu ta'ala. Ndio maana akamwambia Abdullah ibn Abbas, ala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyami, kwa nini usitosheke na mwezi muandamo ulioandama kule Sham kwa kina Muawiya na funga aliyoifunga Muawiya? Abdullah ibn Abbas akasema hapana, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume, na alivyoamrisha Mtume ni sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na fungueni kwa kuonekana kwa mwezi. Tayib. Kwa hiyo kinachoonekana alivyoelewa Abdullah ibn Abbas mpaka akashikilia hii hoja ni kwamba sumu liruyatihi kwa watu wa mji fulani, wa aftiru liruyatihi kwa watu wa mji huo ambao watauona mwezi. Na kama huu ndio uelewa wa Abdullah ibn Abbas, basi umetofautiana na uelewa wa jamhuri ya masahaba. Hivyo kauli ya Ibn Abbas itakuwa ni jitihada aliyojitahidi, haina nguvu kutengua hizi hadithi nyingine ambazo ziko wazi. Lakini kadhalika ikiwa anachokikusudia Abdullah ibn Abbas si hiki, si haya maneno ya Mtume sumu liruyati wa aftiru liruyati, pale aliposema hivi ndivyo tulivyoamrishwa na Mtume. Ikiwa anakusudia mfano wa hadithi hizi, tumeshaona bayana yake. Lakini ikiwa hakusudii hizi, inabaki kuwa hiyo hadithi anayejua peke yake Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo hii nas inakuwa ni nasun mushkil, yani inakuwa ni dalili ambayo ina utata katika kuielewa. Na mfano wa dalili yenye utata ili ieleweke inarudishwa kwenye dalili ambazo hazina utata. Na dalili ambazo hazina utata, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Lakini kingine kinachoonekana kama tulivyoona, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa na asili ya kupokea taarifa za mwezi kutoka kwa wengine. Mfano Abdullah ibn Umar alipeleka taarifa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume akaipokea. Mbedui alipeleka taarifa kwa Mtume ya muandamo, Mtume alayhi salatu wassalam akaipokea. Sasa kwa nini Abdullah ibn Abbas akatae taarifa na ripoti aliyoletewa na Quraib? Wanachoeleza wanachuoni, lazima tutanabahi dalili zinapoachania ni hapa. Kuna tofauti kati ya taarifa ya Quraib rahimahullahu ta'ala na taarifa za muandamo zinazotujia hivi sasa. Kama tumeipata picha vizuri, Quraib rahimahullahu ta'ala alileta taarifa ya mwezi muandamo kuingia Ramadhani Kipindi ambacho watu wanaelekea mwisho wa Ramadhani. Yani alianza kufunga Ramadhani Sham, anakuja Madina, watu walishaanza, wako mwisho mwisho, wanasubiri Ramadhani imalizike. Kwa hiyo analeta taarifa ya muandamo wa mwezi wa Ramadhani, kipindi ambacho tayari hawa watu wa Madina walishaanza kwa hesabu zao na wako mwishoni mwishoni. Na mfano wa taarifa hizi haziathiri. Kama tutaelewana vizuri, labda tujalie zama hizi ndio zama zile. Tunahitaji sana Saudia. Saudia mwezi wameuona leo, sisi hatujapata taarifa, tukauona kesho. Ina maana wao wataanza kufunga kesho, sisi tutaanza kufunga kesho kutwa, ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo tutakuwa tumeachana siku hii siku moja. Tukiwa kwenye Ramadhani ya 28, wenzetu watakuwa Ramadhani ya 29. Anakuja mtu hapa kutoka Saudia, anatuambia la, Saudia tulianza kufunga siku fulani kule tuliuona mwezi. Kwa hiyo kwa Saudia leo 29, sisi tunamwambia kwa Tanzania leo 28. Tayib. Hii taarifa ya Saudia kututangulia kuona mwezi itatuathiri vipi sisi katika kumaliza mwezi wa Ramadhani? Ina athari yoyote? Haina athari. Kama itatujia nyingine ili haraka haraka kwamba leo wameuona, hii itakuwa habari nyingine, lakini tunaletewa taarifa tayari iko nje ya muda. Kwa hiyo sisi tutafunga kwa hesabu yetu mpaka tumalize mwezi wa Ramadhan kwa kuona mwezi au kwa kukamilisha siku ngapi? Siku 30. Kwa hiyo hiki ndicho alichokikataa nani? Abdullah ibn Abbas, kwamba huu mwezi unaotuletea ni wa kuingia Ramadhani, na sisi Ramadhani tulishaianza, maana taarifa hizo hatukuzipata. Kwa hiyo maana yake lau taarifa itafika mwanzoni, na wanasema ahlul ilmi, ikipita tu siku ya kwanza kama taarifa haijafika, khalas, watu wataanza kwa mujibu wa taarifa walizonazo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Mwezi haujaonekana, hatujapata taarifa, tunakamilisha. Kwa hiyo hadithi ya Quraib, simulizi hii iliyomhusisha Abdullah ibn Abbas haihusiani na picha ya zama hizi tunazoishi sasa hivi. Mfano Tanzania na Saudia, masaa tuko hivi, tunaachana majira tu, lakini kama hivi sasa ni saa 11 na dakika 9, Saudia pia ni saa 11 na dakika 9. Majira inawezekana wao baada ya nusu saa mfano wakaswali maghribi, sisi tutaswali maghribi baada ya saa 1 kama na dakika 30 au dakika 40, lakini kwa masaa ni yale yale. Kingine, sasa hivi mwezi ukiandama popote ndani ya dakika unapata taarifa, ndani ya dakika moja unapata taarifa, tofauti na zama zile. Ndio maana taarifa ya muandamo mwezi wa Ramadhan imefika kwa Abdullah ibn Abbas baada ya kupita siku kadhaa. Kwa hiyo hali yao haifanani na hali yetu. Hoja nyingine ambayo jumhuri wanaitumia, wanasema wale walioshikilia hii hadithi ya Quraib kama ni ushahidi kuwa kila mji au kila nchi ina muandamo wake, hao wakale haya masala hawajayahusisha na mipaka ya kisiasa. Katika kutafuta hiyo mipaka ya nchi hawajahusisha na mipaka ya kisiasa, bali wamehusisha na matali'ul qamar, yale machomozo ya mwezi, au masafatul qasr, yale masafa ya kupunguza au ya mtu kuruhusiwa kupunguza safari. Kwa hiyo wao hawakuwa wanaangalia hii mipaka kama tunavyoangalia hivi sasa. Sababu sasa hivi wanaosema kila nchi na muandamo wake, hizo nchi zimegawanyika vipi? Si kwa mujibu wa mipaka ya kisiasa. Na wale waliotumia hadithi hii huko awali hawakuwa wanazingatia hii mipaka ya kisiasa. Hivi kweli jamani, hapa nyuma Kenya, hapa mwezi uonekane Namanga upande wa Kenya, alafu sisi Arusha tusifunge? Nini kinatuzuia sisi na Namanga hapa? Kilomita kuanzia Kiblataini nafikiri itakuwa kilomita 100 na kidogo tu mpaka ufike pale boda. Alafu tufunge kwa mwezi ambao umeonekana Dar es Salaam kilomita 600. Wacha huko mpaka Nairobi nafikiri almost 200 300 kutoka Arusha mpaka Nairobi, sina uhakika. Ni karibu zaidi kuliko kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam.
Sasa taarifa za mwezi mwandamo zitujie kutoka Nairobi, kwanza Nairobi umeonekana, tukatae. Alafu taarifa hizo hizo za mwandamo zinakuja kwamba mwezi umeonekana Dar es Salaam, japo Dar es Salaam hawana kaida ya kuona mwezi Zanzibar huko na maeneo ya pwani mengine, lakini tunakwenda kwa mfano, mwezi wa Dar es Salaam tunaukubali, eh? Mwezi wa Nairobi tunaukataa. Kwa nini? Ushahidi wetu ni hadithi ya Kuraibu. Mbona hadithi ya Kuraibu haina maana hiyo? Hadithi ya Kuraibu haina maana hiyo. Kama ni ukaribu, basi Nairobi kwetu ni karibu zaidi kuliko Dar es Salaam. Kwa hiyo itabaki kauli ya jumhuri ulama ndiyo kauli yenye nguvu zaidi katika masala haya, na kama tunavyoona kwa mujibu wa hadithi, sumu idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi fungeni. Maana kuona huku ni kuona ambako kuna uhusisha umma na wala sio mtu mmoja mmoja. Hakuna wajibu kwamba ili ufunge ni lazima mwezi uone wewe mwenyewe, hapana, bali yoyote katika Waislamu atakayeuona mwezi na taarifa zikatufikia, hakika tunakuwa na wajibu wa kufunga. Tayib, kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo anna as-siyama, yani siyamu shahr Ramadan, muallaqun bi ru'yati an-nas au ba'dihim lilhilal. Kuingia kwa mwezi wa Ramadhan kumehusishwa na kuonekana kwa mwezi, iwe watu wote watauona au watauona baadhi ya watu. Tayib, siku hizi kuna masala haya ya elimu ya falaki. Watu hawa wataalamu wa anga wanaweza wakakwambia kwa mujibu wa utaalamu na utafiti, leo haiwezekani mwezi kuonekana, usionekane, lakini ukionekana huo utakuwa ni mwezi, sababu Mtume allaka alhukma birru'ya, idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona fungeni. Kwa hiyo kama watakuja wataalamu wa anga waseme kile mlichoona sio mwezi ni kidubwasha gani, maadamu tuna yakini tumeona mwezi, huo utakuwa ni mwezi na tutafunga. Kwa hiyo hii elimu ya anga pale ambapo itafikiana na utaratibu wa sheria tutaitumia kama support, kwamba leo tumeona mwezi ndio Shaabani 29, na hata elimu ya falak, elimu ya anga inaonyesha kwamba inawezekana leo mwezi kuonekana. Aidan, miongoni mwa faida tunazozipata katika hadithi hii, anna alfitra muallaqun birru'yati kadhalika, hata kutoka katika mwezi wa Ramadhan kumehusishwa na kuandama kwa mwezi. Faida ya tatu, annahu in lam yura alhilal lam yasumu illa bitakmili Sha'ban 30 yawman, ni kwamba mwezi usipoandama, usipoonekana popote, tunatakiwa tukamilishe siku 30 za mwezi wa Shaaban. Kadhalika ndani ya Ramadhan mwezi usipoandama na kuonekana, tunatakiwa tukamilishe siku 30 katika mwezi wa Ramadhan. Alhadithu alladhi ba'dahu, tuendelee na hadithi ya pili au hadithi ya tatu.
الحديث 176 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة.
Barakallahu fik. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسحروا فإن في السحور بركة. Hadithi ya tatu katika mlango ambayo ni hadithi ya pili kwenye majlisi ya leo. Anasimulia Anas ibn Malik radiyallahu anhu amesema Mtume alayhi salatu wassalam, tasaharu, kuleni DAKU, fa inna fi sahuri, hakika kwenye DAKU baraka, kuna baraka. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zinahimiza sunna katika sunna za funga tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na funga yenyewe ni kula DAKU. Hadithi itakayokuja itatuelezea kwa mapana muda wa kula DAKU, lakini neno lenyewe tasaharu, kwa maana kuleni DAKU, limetolewa kwenye neno as-sahar, na wakati ambao unaitwa as-sahar ni wakati uliopo kabla ya adhana ya alfajiri, kabla ya kuchomoza alfajiri ya kweli. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba muda wa DAKU sahihi ni ule usiku wa mwisho kabla ya kuingia muda wa alfajiri. Tasaharu, kuleni DAKU, fa inna fi sahuri, Hakika katika chakula cha DAKU, as-sahur bi fathi sin, as-sahur kwa sini yenye fatha, ma yutasaharu bihi, ni kile chakula kinacholiwa kama DAKU kinaitwa as-sahur. As-sahur chakula chenyewe, na kule kula kunaitwa as-suhur bi dhammi sin. As-suhur ni ule ulaji wa DAKU. Kwa hiyo tofauti ni fatha na dhamma. Unaposema as-sahur ni chakula chenyewe, hata kabla akijaliwa kinaitwa as-sahur. As-suhur ni ule ulaji wa hicho chakula cha DAKU. Mfano wake labda alwadu bi fathi alwaw. Alwadu ni maji ya kutawadhia, alwadu, na alwudu ni kule kutawadha kwenyewe. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ametueleza hapa kwamba kwenye chakula cha DAKU kuna baraka. Fa inna fi sahuri, hakika kwenye chakula cha DAKU kuna baraka. Na maana ya baraka ni kuthibiti kwa kheri, ni kupatikana kheri kwenye hicho kitu ambacho kimebashiriwa kuwa kina baraka na kuongezeka zaidi hicho kitu kwenye manufaa. Kwa hiyo albaraka hiya ziada fil khairi. Baraka maana yake ni kuzidishiwa katika khairi. Unasikia Allah amembariki huyu katika afya yake, yani Allah amemjalia afya imara, amemzidishia katika afya. Allah amembariki katika mali yake, amemzidishia, sio kwa maana ya kuwa na mali nyingi, lakini inawezekana ikawa kidogo, lakini kwa sababu ina baraka ikaweza kufanya vitu vingi vya maana. Na miongoni mwa baraka zinazopatikana kwenye DAKU ni ile nguvu ambayo inamsaidia mfungaji mchana wa Ramadhan au kwenye funga yoyote kuwa na nguvu katika kufanya ibada. Na ndio maana DAKU likawekwa muda huo. Baada ya DAKU huwa hamna kulala. Baada ya DAKU ni sala ya alfajiri, na baada ya sala ya alfajiri kinachofuata ni pirka pirka nyingine za ibada mbalimbali. Kwa hiyo anasema miongoni mwa baraka za DAKU ni kuleta nashat na uchangamfu katika mfungaji, kitu kinachomsaidia kuwa na uchangamfu kadhalika katika kufanya ibada mbalimbali. Lakini aidan katika baraka za DAKU, athawabu alhasil min mutaba'ati rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni thawabu zinazopatikana kwa kumfuata mtume kwa kula DAKU. Na unapokula DAKU, kula DAKU kama sunna, yani nala DAKU kwa kuwa mtume alayhi salatu wassalam ametuelekeza tule DAKU. Aidan miongoni mwa baraka kama anavyoeleza ahlul ilm, anna almutasahhira yaqumu fi akhir al-layl, mla DAKU lile DAKU hasa la kisheria, maana yake atasimama mwishoni mwa usiku kabla alfajr ili ale DAKU, na akisimama muda huo la shaka atapata fursa ya kumdhukuru Allah, atapata fursa ya kumtaja Allah, maana hata ule ulaji DAKU wenyewe ndani yake una dhikr. Bismillah, angalau wakati unaanza alhamdulillah. Lakini tunachoamini kama umepata fursa ya kuamka muda huo utaitumia vilivyo zaidi ya kula DAKU, utafanya mengine katika mambo ya khairi, kusoma Qur'an, kumdhukuru Allah azza wa jalla. Na tunajua muda huo ndio ule muda ambao Allah azza wa jalla huteremka mpaka mbingu ya kwanza kila siku. Aidan miongoni mwa baraka za DAKU annahu ibada, kula DAKU kwenyewe tayari ni ibada. Idha nawa bihi alisti'ana ala ta'ati llahi ta'ala, madamu nia yake anakula lile DAKU ili apate nguvu ya kufanya taa katika mchana wa siku ambayo amefunga. Tayib, DAKU ni chakula, DAKU ni kinywaji chochote cha halali ulichohalalishiwa unaweza ukakitumia kama DAKU. Inawezekana ukanywa maji tu ikawa tayari, madamu nia yako ni DAKU, ukawa umeisibu sunna ya kula DAKU. Lakini DAKU zuri alilotuchagulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni DAKU la tende. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, ni'ma sahuri almu'min at-tamru, DAKU zuri kwa muumini ni tende. DAKU zuri kwa muumini ni tende. Kama unaona tende haikukoi, basi isikosekane kwenye DAKU lako. Kama wewe ni yule ambaye DAKU lako linafanana na futari yako, kwa maana kwenye DAKU kuna vibibi, kwenye DAKU kuna mikate ya kumimina, kwenye DAKU kuna vitumbua, kwenye DAKU kuna pilau, kwenye DAKU kuna mihogo ya nazi. Yaani kuna watu DAKU lao haliachani na futari zao. Kama wewe ni wa hivyo, he wallah, hakuna katazo.
Maana huu wote ni usiku ambao mfungaji kahalalishiwa kula na kunywa. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Kwa hiyo kula ruhusa, lakini angalau tende isikosekane, ili uwe umeisibu sunna moja kwa moja, kwamba umeisibu sunna kwa kula DAKU, lakini pia zaidi ya hapo kula lile DAKU ambalo Mtume kalipendekeza. Na la shaka ikiwa Mtume alayhi salatu wasalam ametaja tende kuwa ndio DAKU bora, na huyu mtu anakwenda kufunga inawezekana masaa 10, masaa 12 kwa utofauti wa miji na jiografia, lakini akaelekeza tende. Hapa kuna siri kubwa. Maana yake ni kwamba katika vyakula vinavyolinda nguvu katika mwili, kuongeza glucose na kuiweka sukari katika wastani wake, ni pamoja na tende. Na ndio maana ukirudi katika historia watu wa Madina, inawezekana mpaka hivi sasa katika vyakula vyao vikubwa ni tende. Yaani wenzetu tende ilikuwa ni chakula, sio matunda. Sisi sasa hivi tunakula tende kama matunda. Tende zilikuwa zinaliwa kama chakula. Na katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anakaa miezi miwili na hapawashwi moto katika nyumba yake. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha akiulizwa, mlikuwa mnaishije? Anasema tulikuwa tunaishi kwa kutumia vyeusi viwili, bi maana maji na tende. Kwa hiyo kama unajimudu kutosheka na maji na tende, maziwa, hakika itakuwa uko vizuri. Lakini kama unaona lazima ushindilie, shindilia, lakini utakapomalizia na tende itakuwa vyema zaidi. Kwa katika mlango wa tajruba, sijajua hii inazungumziwaje na madaktari. Mara nyingi unapokula vyakula vya mafuta huwa vinatesa katika mchana wa Ramadhani. Vyakula vya mafuta ukavifanya ndio vyakula unavyokula kwenye DAKU na ndio vya kumalizia DAKU, vina asili ya kuleta kiu katika mchana wa Ramadhani, hasa pale ambapo hali ya hewa itakuwa ni joto kidogo. Lakini ukirudi kwenye tende haina mafuta hayo ya kukufanya usikie kiu. Naam, tende inaleta kiu, lakini kiu inapatikana wakati pale unapokula tende. Baada dhalika mwili wako utabaki kuwa ni imara. Ndio maana hata kwenye kufungua, katika vitu ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anavitumia ni pamoja na tende. Kwa hiyo ulaji wa DAKU ni sunna, kula chochote unachoweza kula, lakini DAKU zuri tulilochaguliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni DAKU la tende. Taban kula DAKU ni sunna, na hii ni kwa ijma' ya wanachuoni na wala si wajibu. Anasema Ibn al-Mulaqqin alayhi rahmatullahi ta'ala, ajma'a al-ulama ala istihbab as-sahuri wa annahu laysa biwajib. Wanachuoni wameafikiana kwamba kula DAKU ni sunna na sio lazima. Sio lazima kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliyehimiza watu wale DAKU, kuna funga alikuwa anazifunga bila kula DAKU. Ilikuwa inatokea mara nyingine anakuja tu nyumbani kwake, anamuuliza mmoja katika wake zake, kuna chochote mmepika? Taban ni katika funga za sunna. Wanamwambia hatujapika, anamwambia nimefunga. Maana yake amefunga bila ya kula DAKU. Na sunna ya kula DAKU ni sunna iliyopo katika funga ya faradhi na funga ya sunna. Na funga nyingine Mtume alikuwa anazifunga bila ya kula DAKU, mfano wa funga hizi. Kwa hiyo hii ikaonyesha kwamba kula DAKU ni mustahabun walaysa wajib, lakini ni sunna ambayo ni muhimu. Mpaka imekuja kwenye baadhi ya riwaya kwamba tofauti ya funga zetu sisi Waislamu na wale wasiokuwa sisi ni kula DAKU. Hii inaonyesha kwamba ukipata fursa ya kula DAKU, kula kwa kuhuisha sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadhi ya watu, tunamalizia na nukta hii, wao wanakuwa na uzito kula muda wa usiku, hasa anapolala. Akiamka anasema mimi kula bana sijisikii kabisa, siwezi kula. Inawezekana kweli huwezi, hujisikii, lakini tunaamini kuna chochote unaweza ukatia mdomoni, inawezekana hata maji. Basi chukua bilauri yako ya maji, kunywa maji hata kidogo kwa ajili ya kufuata hii sunna. Tunaamini hii baraka utaipata aliyoitaja Mtume alayhi salatu wassalam, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni DAKU, hakika kwenye kula DAKU kuna baraka. Hukumu tunazozichukua kwenye hadithi hii ni kupendeza Kula DAKU, maana kufanya hivyo ni kutekeleza maagizo ya sheria. Kadhalika miongoni mwa faida tunaona kwamba miongoni mwa vyakula ambavyo vimebarikiwa ni pamoja na chakula cha DAKU. Kwa hiyo hata unapokuwa na uvivu, jihimize kula DAKU, angalau upate hiyo baraka iliyowekwa na Allah Azza wa Jalla. Leo tukomee hapa, kesho insha Allahu taala tutaanza na hadithi ya nne katika mlango, ambapo bado ni hadithi inayozungumzia ulaji wa DAKU, na tumeiona tuicheleweshe kwa sababu hadithi hii ina maelezo kidogo na inahitajia atafsili. Kwa hiyo kesho insha Allahu taala, madamu tutaanza nayo, tutapata muda mzuri wa kuinyambua na kuifafanua. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.